So ladies and gentlemen, these are good news. Yani hizi ni habari njema kwa wale wote ambao wako 974, that is Qatar, especially for those people ambao wanaishi hapa Qatar ambao hawana vibali ama vile vibali vyao walivyokuwa wanatumia ili kuishi hapa vime expire na hawawezi waka renew, na wengine ni wale ambao wametoroka kwa masponsors zao kwa sababu ya mateso kadha wa kadha ambao kwa wanayapata na wanaogopa kwenda zao nyumbani kwa sababu walikuwa wanajua watashikwa na polisi ama watashikwa wawekwe kizimbani before wapate ile ruhusa ya kwenda zao nyumbani. Ama wengine ni wale ambao walikuwa wako na ile target ya kusema ya kwamba mimi siwezi enda nyumbani kwa sababu nikienda nyumbani ama nikijipeleka mwenyewe deportation, sitaweza kurudi Qatar immediately na mimi niko na shida nyingi. The good thing is that Qatar has announced a general amnesty for migrant workers who have overstayed in the resident visas and are now undocumented. Under this amnesty, such individuals will be allowed to return to their home countries within 3 months without facing any penalties from 9th. Hiyo ilikuwa ni jana rasmi, Sunday. Hivyo basi mtu yoyote yule ambaye kuanzia leo as we are talking tarehe 10 anaweza kwenda zake nyumbani akiwa yuko full documented, na niko hapa kukwambia ni kitu gani na gani cha kufanya na ni nini na nini ambacho unafaa uwe uko nacho ili uruhusiwe kwenda zako nyumbani salama bila kusumbuana na watu, kwa sababu tumeona watu wengi sana wanapitia, na sitaki kwenda into that because I know you understand what you are passing through because I do understand as well ya kwamba kunao wengine mpaka sahii wanajutia kwa nini walitoroka kwa mabosi wao. But before we go to that, let's remind ourselves that this is not a new thing, yani hili sio jambo jema, sio jambo geni kufanyika tayari. Kuna hii 2016 pia it happened on September, ilikuwa ni mwaka 2016 Septemba mwezi wa 9, the same thing happened na watu wengi sana wakaenda zao nyumbani na nothing happened to them. 2022, just the other day before World Cup, December ilifanyika pia, a lot of people went back home, sio Wakenya peke yake, different countries, na sahii wameileta tena 2025 February, na hino ni baada ya kwamba wanasema ama lile shirika la kutetea haki za kibinadamu duniani lazima lifuatilie vitu kama hivi, kwa sababu wanasema wale ambao wako nje ya contract zao ama wale ambao wako nje ya sponsors, ambao hawana mtu wa kusimamia ama hawana vibali sahihi, basi huwa wananyimwa haki zao kama binadamu. Na ukiangalia it's real, kwa sababu kama hauna documented hapa, hata kwenda hospitali ni ngumu. Utaenda zile hospitali ambazo labda ziko ghali, kujificha ficha tena kwenda kwenyewe, mtu yaumwa ndani ya nyumba inabidi atibiwe kisirisiri, kwa sababu akitoka nje balaa. Unapata mtu mwingine amejazwa ujauzito, yashikiliwa na wenzake chini ya maji ili ajizalishe ama azalishwe pale pale chini, kwa sababu wanajua tukimpeleka private hospital itakuwa expensive, tukimpeleka government hospitals ambazo ziko free ama ambazo ndio zinatibu watu bure tutaulizwa ID cards ama tutaulizwa documents ambazo tupeane hatuna. So what are we going to do? That's why ili shirika ambalo linatetea haki za kibinadamu huwa linasukuma baadhi ya nchi ili ziweze kutoa hino kitu ambayo inaitwa amnesty, of which mtu ataruhusiwa aende zao kwao freely bila shida yoyote. Yani what I can tell you that usiwe na wasiwasi, yani ino hakuna cha sijui ati wanatupima. Unajua some people watakuwa na ile pimwa akili ukienda huko utashikwa sijui nani. No, madam wameigazette kwenye National Gazette yao, especially kwa MOI, Ministry of Interior, just get to know that this thing is freely, total freely. Hakuna kitu chochote ambacho kitakutokea. Once ukishaenda tu hivi utafanyiwa mastakabadhi, utafanyiwa vile vitu ambavyo unafaa ufanyiwe, ushike njia uende zako nyumbani, roho safi kabisa. So I do understand there's a lot of questions like somewhere mtu anaweza uliza ni wapi hapo kwa kuenda na ni lini naweza nikaenda na ni saa ngapi naweza nikaenda na ni nini na nini nafaa niwe niko nayo ili niweze kuenda niachiliwe niende zangu. I'll tell you, let me tell you the place where you're supposed to go first before I tell you that the exactly documents you should have ama you must have with you, ya kwamba there's a place called the Search and Follow Up Department. Search and Follow Up Department unaweza ukaandika kwa Uber hivyo, Search and Follow Up Department ambayo iko Salwa Road, na wamesema mtu anafaa kuenda pale kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 3 usiku. Yani of hiyo department ama hiyo sehemu ya watu ambao wanataka kurudi zao nyumbani itakuwa inafunguliwa kuanzia saa 7 mchana, that is 1 p.m. to 3 p.m. mpaka saa 3 usiku. Pale utashughulikiwa vitu vyako vyote, na kama endapo unatafuta more information about it, pia unaweza ukajipeleka, ama hata kama wewe una uoga fulani, unaweza ukatuma mtu ambaye yuko documented pia aende pale, enda akakuulizie what you are supposed to have ama what you are supposed to collect in order for you uweze kwenda zako nyumbani rasmi. Na hii sio wa Kenya peke yake, any person who is in Qatar ambaye hana hizi document zinamuhusu ino habari. So what are you supposed to be to have? Valid passport. Lazima uko na ile passport yako ya kusafiria, ile passport ambayo uko na ile ya kusafiria, you must have it. Na endapo utakuwa hauna hiyo passport, because I do understand that some of the people ambao wametoroka kwa mabosi wao ama ambao wanaishi nje ama ambao walikuwa kuna na let's say visiting visa, lakini hawakurudi nyumbani after visiting visa imeisha, wakaingia mtaani kuchapa majob, lakini sasa wanataka kwenda nyumbani. Wengine baadhi hawana hizi passport. It doesn't mean ya kwamba kama hauna passport huwezi faidika na hii. Kama hauna passport, what you are supposed to do, kwa sababu sasa hii tayari embassy zote za nchi zote ambazo watu wao wako hapa Qatar wamekuwa notified ya kwamba sasa tumepeana hino amnesty. So you can go to your embassy at any time. Unaweza tafuta kama ni Kenyan embassy kwa Uber, Ugandan embassy for those people from Uganda, Tanzanian embassy for those people from Tanzania. You can just search on Uber, utaenda mpaka pale. Ukishafika pale utawaambia that I need to take advantage of amnesty na sina passport yangu, passport yangu mdosi wangu aliishikilia. Utapewa a traveling document. There's a certain document ambayo inaitwa traveling document ambayo itakuruhusu wewe uweze kupita kwa immigration hapa Doha Airport. Issued from the embassy should be produced. Itakuwa issued by your embassy of the country of your mother country you are coming from, ambayo itakuruhusu wewe upande kwenye ndege uende zako nyumbani. Open ticket or reserve ticket after 3 working days from the date of accepting the application. So after kwamba usha visit ino department ama after kwamba usha angalia usha what we call ushaitisha kwamba you are one of them ambao unataka kwenda zako nyumbani ili ufaidike na hii kitu, watakupa approval before 3 days ama within 3 days watakuwa washakupa approval. So after kwamba washakupa approval ndio unaweza ukajikatia tikiti mwenyewe ya one way. That's it, kwa sababu I thought maybe watakatia watu ticket, lakini hapa utabidi ujikatie tikiti mwenyewe. Ile ya 2016 nimefanya research nikaona ya 2016 baadhi ya watu ambao walikuwa hawana pesa kujikatia tikiti walifaidika kukatiwa tikiti na serikali, but hii ya 2025 hawakusema endapo watakatia watu tikiti, lakini kitu ambacho wamesema ya kwamba mtu lazima akuwe na open ticket ama a reserve ticket ambayo ataishughulikia ama itafanya kazi baada ya siku 3. So unaweza ukatuma application yako leo ya kwamba you need it, na after kutuma application utaambiwa usubirie for 3 working days. So 3 working days, this means utatoa Saturday na Friday. Aha. ID card or copy of entry visa. Uko na ID card yako ya hapa, residential ID card, ikama that is, ama ukuwe na what we call the entry visa, ile visa yako ambayo you understand it, eh? Most of these, some of them hawana, some of them wako nazo lakini zime expire hizo. Kama ime expire pia haina shida, iko sawa. Kama hauna kabisa pia I think passport can inaweza ikaonyesha pia na passport, kwa sababu passport inaonyesha the day that you came, because that's what they are looking for. So ladies and gentlemen, for those people who are in Qatar, let's take advantage of this. Tuchukulieni advantage ya hii kwa wale ambao wanajificha ficha na hawana kazi, because I do understand ya kwamba kuna wale ambao wako Qatar wako kazi, na pia inategemea nawe mwenyewe kule kama unafanya kazi unakuonaje. Kama unaona unafanya kazi mahali ambapo pako salama panakupa kipato, then you can think twice, but ukiona uko mahali ambapo una wasiwasi sana na ile maisha ambayo unaishi, I think we can take advantage of this one, na kila mtu aweze kwenda zake nyumbani roho safi salama salmini, kwa sababu wamesema ita take 3 months. After 3 months, endapo utakuwa hujajitoa kujipeleka zako nyumbani, kutakuwa kubaya, kwa sababu itabidi waingie kwa search tena, msako utaanza tena upya, na msako ukianza rasmi kitanuka, na kikinuka utaambiwa kwamba tulikupa wakati uende zako nyumbani, lakini haukuenda. Sasa tuachie sisi tuchukue hatua zetu. Na nimejaribu kutafuta kuona The good thing ni kwamba hata ukaenda zako nyumbani unaweza ukaenda kaa mwezi moja na bado ukajitafuta kazi tena Qatar na ukapata visa mpya Qatar na ukaja ukafanya kazi kama kawaida bila shida yoyote. So ladies and gentlemen, let's take advantage of this. It's KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.